Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekashifu vikali vitendo vya maafisa wa polisi baada ya kurusha vitoa machozi kwenye jukwaa alipokuwa ameketi wakati wa ibada ya shukrani katika kaunti ya Nyandarua. Wakati wa seneta Nyandarua John Methu alipokuwa akihutubia umati, vitoa machozi vilirushwa katika eneo ambalo watu mashuhuri na walikokuwa wameketi na kusambaratisha mkutano huo. Akizungumza baada ya hali hiyo kutulia, Gachagua amesema kuwa inasikitisha kwamba maafisa wa polisi wanaofaa kudumisha usalama walikataa ama waliingilia na kutatiza mkutano ambao ulikuwa wa amani. Kadhalika, Gachagua amesisitiza kuwa eneo la Mlima Kenya halitakubali vitisho kutoka kwa serikali ili kuwanyamazisha wasizungumze kuhusu maovu ambayo yanaendelea serikalini.
Hata mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walitoka kwa UDA. Kule moto tikaleta UDA goko. Wangapi walitoka kwa UDA? Sasa inakuwa ni wakati mnapoteza. Ni wakati mnapoteza. Sisi tuko na kazi ya barabara hapa imesimama. Sisi nao viongozi akina Methu na wengine wale ambaye ni wazalendo, tutaendelea kupigania hizi barabara.
Tear gas. Wafanye vile watafanya. Hakuna mtu atatuzuia kufuata Riggy G na kusimama kama watu ambao wanajua mahali wanaenda.
Yule mtu anaweza kataza sisi kufanya mkutano na alikuwa anakataza sisi kufanya mkutano. Nataka nimuombe na nimwambie Mheshimiwa William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, barabara unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Hiyo SHA yako inaweza kataa kufanya kazi sawa sawa. Ile vitu yote ulituahidi unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Lakini maombi tutaomba upende usipende.
Taarifa ambayo tunafuatilia na kisha baadaye tutakujuza mengi zaidi.